Rais Uhuru Kenyatta aliwasili kwenye ukumbi wa Bomas of Kenya muda mfupi kabla ya saa 5 asubuhi ili kuzindua rasmi ripoti ya maridhiano ya BBI aliyokabidhiwa wiki iliyopita mjini Kisii. Rais Uhuru alikaribishwa rasmi na naibu wake William Ruto ambaye alifika kwenye ukumbi wa Bomas tofauti na wiki iliyopita ambako hakuweko ripoti ilipowasilishwa rasmi huko Kisii. Zaidi ya Wakenya 6,000 walioalikwa kwenye ukumbi wa Bomas of Kenya walifika kushuhudia tukio hilo la kihistoria. Uzinduzi rasmi wa leo wa ripoti ya maridhiano ya BBI ni mwanzo wa mchakato wa kisiasa utakaoitoa taswira kamili ya kura ya maoni na hatimaye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka 2022. Ripoti hii imewaleta pamoja Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani wa ODM Raila Odinga. Wakenya wanatarajiwa sasa kuwasilisha maoni yao ya ripoti ya BBI inayopendekeza ushirikiano katika nyanja za juu za uongozi. Wakenya wana mtazamo upi?
Kwanza katiba ile tuliyo nayo ina sheria zote ambazo tunafaa kufuata sisi kama Wakenya na pia wale watu wana govern hii nchi. Kwa hivyo kwanza tunaona tufanye vile hiyo katiba inasema, tufuate sheria zote, alafu tuone jinsi ya kugeuza hiyo katiba.
Swala la BBI kwangu mimi ni swala la kisiasa na ni swala ambalo halifai kwa sasa kama Kenya, kwa sababu tuna mambo mengi zaidi ambayo sisi kama Wakenya tungetilia maanani. Kuna mambo mengi ambayo tungekuwa tunazungumza sasa.
Leo ni siku ya kuzaliwa ya Rais Uhuru Kenyatta anayetimiza miaka 59 ya uhai wake. Leo pia ni mwaka wa tatu tangu Rais Uhuru kurejea madarakani kwa muhula wa pili baada ya uchaguzi mkuu uliokuwa na utata kurejelewa mwaka 2017. Joseph Abanja ni babake Samantha Pendo ambaye alipoteza maisha yake wakati wa vurugu za uchaguzi wa mwaka 2017, na huu ndio mtazamo wake.
Tusonge mbele, tusiuane, tusimwagi damu tena. Wacha damu ya mwanangu ndikuwe ya mwisho kuwatika election kumwagika tena.
Ripoti ya BBI inapendekeza kuwa na afisi ya waziri mkuu mwenye madaraka mbali ya rais anayewaleta pamoja wapinzani na chama tawala.